Clouds TV na live kutoka Eden Garden Arusha. Tuko na mrembo kutoka Plus 254 Tanasha Donna. Mambo vipi?
Salama, how are you?
Uko poa? I'm fine.
Baridi, but we're about to get warmed up, so.
Lakini hata Nairobi it seems like, eh?
I know, it really is.
Same weather. All right.
So,
Kuna mashabiki zako wa Kitanzania ambao wanakutazama. They want to know, like, are you ready for tonight?
Yes, I am ready. Actually, ni mara yangu ya kwanza kuja Arusha, so I'm really excited to meet the fans, to meet the supporters. And of course, tumekuja kwa ajili ya Nandy Festival, tunamsupport. She's super hardworking, so watch out for a show.
Kitu cha kwanza leo ulivyofika Arusha ambacho kimekuvutia ni nini? Wewe niambie cha kwako na mimi nitakwambia nilichokiona kwako.
Kitu cha kwanza, what can I say? I think tulikuwa na shida kidogo kwenye border, but we passed that. Alafu, I think the first thing nili notice kwamba it's very green. Na kuna mountains, na kuna miti kila sehemu. So I really like that. I like the scenery. And second thing, nilivyoona chips kuku. That's the first thing I was
Unaona umekula sana nyama and it was like, I want this again.
And then I went to eat again mara ya pili na Nandy. So it's amazing. I love it. Yeah.
Alright. Speaking of wewe kuwepo Arusha, it's your first time. Mara nyingi umekuwa unakuja Dar, and umefanya some performance kidogo.
Yes.
So kwa hapa itakuwa ni kwenye festival ni mara yako ya kwanza.
Kwenye festival ya Nandy? Yes, it's my first.
I mean, na kwa Tanzania pia.
Yes, kwa Tanzania pia itakuwa mara yangu ya kwanza actually, because before nimefanya performance lakini ilikuwa kwenye Elements, so it was more in like an open club setup. Yeah. So itakuwa mara ya kwanza kufanya festival on ground, yes. But nimeifanya Mombasa before. So yeah, I'm excited. Yeah.
Are you doing your performance with the dancers or ni one?
You know what? This was so random, so I'm just going to do it on my own. I think takuwa na hype man pia, kwa hivyo hakutakuwa na dancers, nitakuwa I'm just vibing, enjoying. I think nitaperform nyimbo nne au tano, so yeah, it's just going to be simple but vibes, good vibes.
Okay.
Yeah.
I want to know that ukiwa kunakuja kwenye show, like let's say kama hizi za TZ, unaona wasanii wa TZ wanavyovaa, and as you said Nandy she's hard working. Wewe unajipanga vipi kuanzia look yako, performance zako na nini?
Street style. So mimi personally sasa hivi naweka sana sana focus yangu kwenye EP yangu ambayo nitaitoa towards end of this year. First single of the EP itatoka end of this month, itakuwa video. Na venture sana sana into a different sound. Itakuwa sana sana Afro soul, amapiano, mtaona. So until I get that body of work out, ndo sasa nitaanza kujipanga kwenye performances. Na nitaanza kufanya virtual performances. Lakini itakuwa tofauti kidogo. So just wait and see. Yeah.